Tutakwenda kuangalia umoja wa Roho ndani ya kanisa. Haleluya, na faida zake. Hebu tuangalie Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 133 tumekuwa tukiangalia mara nyingi, lakini bado tuitazame tena kwa upya. Biblia inasema ya kwamba tazama au ona jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Wanapokaa kwa umoja wanafananishwa na mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Ndevu za Haruni.
Anasema ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana hapo ndipo Bwana alikuamuru baraka. Haleluya. Anasema tazama, ona jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kuna wakati Yesu alisema hivi, ndugu zangu na mama zangu ni wale wanaosikia maneno ya Mungu na kuyafanya. Wewe uliyeko hapa, uliyezaliwa mara ya pili, ndugu yako ni huyo uliyekaa karibu naye. Haleluya. Na ndio hiyo Zaburi nazungumza ya kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kumbe tunaweza tukakaa kwenye nyumba kubwa namna hii, lakini kumbe tuko pamoja, lakini sio kwa umoja. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa anakitazama. Kwanza tunaposema kwa habari ya umoja tunazungumza nini? Umoja ni mshikamano, hali ya kupatana nia. Haleluya. Nikikaa hapa kama sipatani nia na mwenzangu, manake niko pamoja, lakini sio kwa umoja. Ili tuweze kuwa pamoja kwa umoja, ni lazima nia zetu zipatane. Na mwanzilishi wa umoja huu ni Mungu mwenyewe. Huu umoja haukuokotwa tu, ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Wakati anamuumba mwanadamu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na nia ya kumuumba mtu huyo ni kutawala au kumiliki. Hiyo ni lugha ya umoja. Haleluya. Hiyo ni lugha ya umoja. Kwa maana hiyo sasa tunaweza tukaiona pia kwenye Yohana 17 mstari wa 21 na 22. Yesu mwenyewe anasema wote wawe na umoja kama wewe ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Baba umoja.
Haleluya. Kumbe Bwana ameachilia utukufu wake ndani yako, ameachilia utukufu wake ndani ya kanisa ili uwe na umoja. Kinachoonyesha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni kuwa na umoja na wengine. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa na umoja, au sisi kwa pamoja tunapokuwa na umoja wa kweli wa Roho, manake tunadhihirisha ya kwamba sisi ni wana wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Lakini ni tukiwa hapa pamoja, lakini kila mmoja anataka kufanya jambo lake mwenyewe, atudhihirishi umoja wa kweli wa Roho. Na tunapokosa kukaa pamoja kwa umoja, kuna mambo mengi yanaweza kutokea katikati yetu, mambo yasikae vizuri. Lakini tukikaa pamoja kwa umoja, mambo yatakaa vizuri. Haleluya. Haleluya. Nikawa nafikiria kuhusiana na Yonathan na Daudi. Walikuwa pamoja kwa umoja, wakawa kama mtu mmoja. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu anavyolitazama kanisa. Sasa mambo yanayosababisha huu umoja usidhihirike ni nini?
Tunapokuwa na zile tabia za asili za kale, hatuwezi kuwa na umoja wa kweli wa roho. Unakuta huyu hapa mmoja anasonga mbele katika utu mpya, mwingine anatembea katika utu wa zamani. Manake zile tabia za zamani bado zinaonekana. Hatuwezi kuwa na umoja wa kweli wa roho. Mungu asaidie sana. Ili tuweze kuwa na tabia au tuweze kuwa na umoja wa roho, lazima tufikie mahali tukubali badiliko la kweli linalowekwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Na lengo la Mungu kufunua au kuleta neno lake kila wakati ni ili tuweze kumfanana yeye, tu ili tufikie mahali tuwe na umoja wa kweli wa roho. Haleluya. Unajua ukiwa na umoja wa kweli wa roho na mwenzako, akiumia unasikia maumivu, akifurahi unasikia kufurahi, wakati amehuzunika na wewe unahuzunika. Ndio ile andiko linaposema ya kwamba kiungo kimoja kikiumia vyote vinaumia, kiungo kimoja kingine kikitukuzwa vyote vinatukuzwa, kwa sababu mmeshikamana. Haleluya. Lakini kama hujashikamana, hata kama kingefanyika nini, wala usikii kitu. Mungu asaidie sana. Na Mungu alipotazama kanisa akaona hakuna umoja wa kweli wa roho, ndio maana akaleta neno hili ili kwamba tuweze kuwa na umoja wa kweli wa roho, na huo umoja utasababisha baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Maana kama umoja ni tabia ya Mungu, nikawa na hiyo tabia ya umoja na wengine, nikawahesabu wengine kuwa bora kuliko mimi. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Sasa hivi nikajiona mimi ni bora kuliko wewe, tayari inaondoa umoja wa roho, hata kama tuko pamoja. Nikijiona mimi ni wa thamani kuliko wewe, ina maana ninaondoa umoja wa roho katikati yetu. Mungu asaidie sana. Lakini nikikuhesabu wewe kuwa bora pamoja na mapungufu ulionao, nikakupa heshima ile ile na ubora ule ule ambao Mungu anakuona nao, nataka nikwambie tutadumisha umoja wa roho. Nikirejea kwenye Zaburi hii ya 133, tunaona ya kwamba faida ya kuwa na umoja ni hii: Mungu huwa anaamuru baraka mahali penye umoja wa roho. Baraka nazozungumza manake ni kuwa na amani timilifu, kuwa na furaha, haleluya, na kuwa na utele, maongezeko, maongezo. Manake ni kwamba kama hakuna umoja wa kweli wa roho, tutajiona katika hali ya kupungukiwa kila wakati. Utajikuta wakati mwingine una huzuni, unakata tamaa, hakuna wa kukutia moyo kwa sababu umekaa peke yako. Na matengano huwa yanaanza ndani ya mioyo ya watu. Unaweza ukakaa tu, kitu fulani kinakutengenezea mazingira fulani kwenye akili ya kumuona huyu ni duni, lakini wewe ni wa thamani. Ikishatokea hivyo, tayari matengano yanaanza polepole. Kama ni wanafunzi, unaanza kujiona, mimi nina akili kuliko huyu. Sasa wewe mwenye akili Mungu amekujalia ili uweze kukaa karibu na huyu asiye na uwezo umsaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukishaanza kujitenga ndani ya moyo wako, ukaanza kuona kwamba kama ni wa kiroho, huyu si wa kiroho kama mimi bwana. Yaani mimi ni wa kiroho kweli. Huyu ana akili, huyu ana nini? Inaondoa umoja wa roho ndani ya moyo wa mtu, na tayari umoja wa roho unapoondoka, mtu anaanza kugeukia njia yake mwenyewe. Sasa Mungu anapolitazama kundi ili aguse watu wake, unajikuta kwamba kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe.
Lakini Mungu kwa kulipenda kanisa ameleta hili neno ili kwamba tuweze kupona. Haleluya. Manake tukipona tukawa na umoja wa kweli wa roho, kanisa litafurahi, kila mmoja atakuwa na furaha. Haleluya. Manake unapokuwa katika umoja wa kweli wa roho, ndipo vipawa na karama mbalimbali zinakofanya kazi. Tunapokosa kukaa katika umoja wa roho, vipawa na karama hazifanyi kazi, kwa sababu huyo ambaye angetumiwa na Mungu ndani yako umetengana naye. Unapotengana naye, Mungu hawezi kumtumia kwa ajili yako. Mungu asaidie sana. Labda mwingine ana karama ya uponyaji ndani yake, na wewe labda una udhaifu fulani. Sasa huyu mwenye karama, labda huyu mwenye udhaifu tayari anamtazama huyu kwa mtazamo mwingine, na huyu mwenye karama sasa yuko tayari, kuna tofauti hapo katikati. Ile karama haiwezi kumhudumia huyo mtu. Mungu asaidie sana. Karama zinatenda kazi tunapokuwa na umoja wa roho, kwa sababu kama atakuja kwako amepewa ufunuo wako, akaja kukuwekea mkono, moyo wako utafunga, kwa sababu ndani yako tayari una matengano naye. Moyo wako unapofunga, kile karama ya uponyaji haitakuponya. Maana karama ni mawasiliano ya kiroho. Ni ile karama inapokuja ili kuhudumie, tayari moyo wako unakuwa umefunga. Unapokuwa umefunga, kile kipao karama haitafanya kazi kukusaidia wewe. Ndio hapo utajikuta unaingia una tatizo, unatoka na tatizo lako. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa umoja wa roho. Mungu asaidie sana. Tunapokuwa na umoja wa roho, hata kama utapitia kwenye jaribu fulani, kanisa litaomba pamoja na wewe, na tukiomba lazima uvuke hapo mahali. Kuna wakati Petro alitiwa gerezani. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa 5, tutaona pale kwamba kuna wakati Petro aliwekwa gerezani. Kwa kuwa kanisa lilikuwa na umoja na yeye, kanisa liliomba na Petro akatoka gerezani. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukatambua kwamba umoja wa roho ni wa muhimu sana ndani ya kanisa. Kwenye umoja kuna kusameheana, unajua watu wanasameheanaga kabisa. Lakini umoja unapokosekana hata msamaha kunaga. Manake kila mmoja atafuta, anamng'ata mwenzake, anapiga huyu, huyu anapiga huyu. Manake lengo la adui ni kumalizana, lakini nia ya Kristo ni kutuponya.